Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV, natumaini kwamba umzima wa afya, lakini kama una changamoto ya afya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na hueni uweze kurejea hali yako ya kawaida kila siku ambao unatumia kutafuta riziki yako. Ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywani. Zilikuwa zikitarajiwa zikisubiriwa ni takriban siku 11 kuanza kwa michuano hiyo mipya ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kwa mwaka 2023 2024, na mpaka hivi leo tunasema imebakia ni saa moja tu ama ni siku moja na masaa yake kadhaa kwenda kuanza michuano hiyo ilipoanzishwa mnamo mwaka 1957. Lakini siku ya leo ikiwa imebaki ni siku moja, karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu katika michuano hii ya AFCON ya mwaka 2023 2024 ambapo inafanyika kule katika mji wa Cote d'Ivoire kule nchini Ivory Coast. Natumaini kwamba ulikuwa unafahamu ama ulikuwa hufahamu, lakini nikasema si vibaya kuweza kukufahamisha leo, ambapo paka shirikisho hili la Afrika kwa maana ya CAF limeweza kuwa na marais 7 tangu kombe hili ama michuano hii ilipoanzishwa mnamo mwaka 1957 ikiwa ni sambamba sawia na Chama cha Mapinduzi cha CCM kutoka hapa Tanzania. Enzi hizo ilikuwa ni kiitwa ni Tanganyika, ndipo ambacho chama hicho cha CCM kilipoanzisha mnamo mwaka 1957. Ndivyo ambavyo katika michuano hii ama kombe hilo lilianzishwa sawia sambamba kabisa na mwaka huo mmoja ambao ni mwaka 1957. Kama tunavyojua kwa hivi sasa, michuano hii ama shirikisho la soka barani Afrika CAF limekuwa na mwendelezo mzuri ama historia nzuri kutokana na uongozi wake. Lakini leo hii nataka nikufahamishe shirikisho hili la soka barani Afrika CAF limekuwa na marais takribani 7 tangu mwaka 1957 ambapo kombe hili ndilo ambalo ama ndipo ambalo lilipoanzishwa miaka hiyo. Na rais wa kwanza ambaye huyu alikuwa anaitwa Abdel Azizi Abdallah Salim, huyu aliweza kuongoza michuano hiyo ama shirikisho hilo la soka barani Afrika. Ilikuwa ni mwaka 1957 ambapo kombe hili, michuano hii ilipoanzishwa rasmi, na aliweza kudumu kwa muda mfupi kwa maana mwaka mmoja hadi mwaka 1958. Baada ya yeye kutoka Abdel Azizi madarakani, na rais wa pili alikuja ambaye anaitwa Abdel Azizi Mustafa, ambaye huyu aliweza kushika usukani na kuendeleza jukumu hilo. Ilikuwa ni mwaka 1958 na akaweza kudumu hadi mwaka 1968. Lakini kiongozi wa tatu ama rais wa tatu na aliweza kudumu kwa muda mrefu katika miongo miwili kwa maana mwaka wa tatu na wa nne, lakini pia na mwaka wa tano. Huyu alikuwa anaitwa Abdel Halimu Muhammad, ambaye huyu aliweza kushika usukani ama alisalia madarakani tangu mwaka 1968 hadi mwaka 1972. Lakini Abdel Halim Muhammad aliweza kuaminiwa na Waafrika wengi na akaweza tena kupewa usukani ama kuweza kuaminiwa na akaweza kuongoza tena mpaka mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Lakini kiongozi mwingine alikuwa ni rais ambaye alikuwa anaitwa Yidegnachew Tessema, ambaye huyo aliweza kuongoza shirikisho la soka barani Afrika kwa mwaka 1972 mpaka mwaka 1987. Lakini rais wa sita ambaye huyu aliweza kudumu kwa muda mrefu madarakani na ndiye rais pekee ambaye aliweza kudumu kwa muda mrefu katika viongozi hao saba katika shirikisho la soka barani Afrika tangu lilipoanzishwa mwaka 1957, ambaye alikuwa anaitwa Issa Hayatou kutoka kule nchini Kameruni. Lakini rais wa saba alikuwa anaitwa Ahmad Ahmad, ambaye huyu aliweza kuongoza shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Lakini mpaka hivi sasa rais aliweza kusalia madarakani mpaka hivi leo ni Rais Patrice Motsepe kutoka kule nchini South Africa ama Afrika ya Kusini, ambaye yuko tangu alipochukua kuongoza, kuchukua nafasi ya Ahmad Ahmad mwaka ambaye aliongoza mwaka 2017, lakini yeye akaweza kustaafu mwaka 2021, na yeye Patrice Motsepe aliweza kuchukua kijiti hicho Na kuwa rais wa CAF tangu mwaka 2021 na mpaka hivi leo mwaka 2024. Hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kukufafanulia marais saba ambao pengine ulikuwa huwafahamu. Wengi zaidi walikuwa na mfahamu tu Patrice Motsepe na wengineo, lakini natumaini kwamba umeweza kupata japo mwanga kidogo kuhusiana na michuano hii ya AFCON ya mwaka 2023 2024 ambayo inakwenda kuanza kesho rasmi. Lakini nikasema si vibaya kuweza kukumbusha wewe mtazamaji, lakini pia na mwanasoka na mpenda michezo kuweza kukufahamisha wale marais saba ambao wameweza kuongoza shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF tangu lilipoanzishwa kombe hilo ama michuano hiyo ilikuwa ni mwaka 1957. Yapi maoni yako mara baada ya mwongozo huu ama listi ya marais hawa saba? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, the Captain of Entertainment. Nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, lakini pia na katika mtandao wa zamani wa Twitter ambao sasa hivi unaitwa ni mtandao wa X. Napatikana kwa jina moja tu la Official Moto Msanuaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Utakonenda tunapatikana kwa jina moja rahisi tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Hivyo ndivyo ambavyo marais saba ambao wameweza kuongoza shirikisho la soka barani Afrika CAF tangu lilipoanzishwa shirikisho hilo na kombe hilo la mwaka 1957 hadi leo mwaka 2024.